Na jamaa, kundi la nne na al-khawarij. Makhawarij wao yahtamuna bil amal bila ilm, wao wanaipa kipaumbele amal bila nini? Ilmu. Wamefanya nani? Wao makhawarij yahtamuna bil ilmi bil amal, watu wajipinda katika taa, lakini kichwani mambumbumbu, hawana kitu, ni wajinga wa kutupwa, kama alivyosema al-Imam Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala, makhawarij fahum juhalun, wao ni watu wajinga, faraqu sunna, wamekhalifu sunna, wameachana sunna wal jamaa, na wameachana jamaa, an jahlin, kwa sababu kutokana na ujinga waliokuwa nao. Bali Mtume alayhi wassalam amesema wao ni sufahaul ahlam, wao ni wapumbavu wa akili, akili zao hazina maana, hawana ilmu, ni wajinga wa kupitiliza makhawarij. Kwa hiyo taraku madha alilm wa akhadhu madha alamala. Na ndio maana Ibn Abbas alipokwenda kule pale Harura, aliwakuta pale yani wanajipinda katika taa watu mpaka hapa ni piusi, utadhani kama ni nundu yani goti la ngamia lile ambalo limeenda limekomaa. Kuna wao walikwenda hivi kwa sababu ni ibada muda wote makhawarij, lakini wanafanya hizo ibada kwa ujinga. Imeeleweka jamani? Kwa hiyo sisi tuwe makini tusije tukaingia huko. Na mwisho al-ikhwanul muslimun. Maikhwanul muslimun kadhalika ni katika mukhalifuna katika masala haya. Kwa sababu gani? Wao yasubuna ahla al-ilm, wao wanawatukana wanachuoni, waisammunahum biulamai al-haidh wan-nifas, na wanawaita maulama kuwa ni maulama wa hedhi na nini nifas. Umeelewa? Hiyo ni kwa sababu ya ujinga walionao, sawa? Kwa sababu wanasema wanachuoni, man jahila shay'an adahu, atakayekuwa mjinga na kitu fulani basi anakifanyia nini? Uadui. Kwa hiyo wao kwa sababu ni wajinga, hawana ilmu na maarifa, ndio maana wanawatusi na kuwatukana maulama, wakawaita wao ni maulama wa hedhi na nifasi, wao ni maulama la yafqahuna fiqh alwaqi, hawajui ulimwengu unavyokwenda, wao ni ulama usalatin, wao ni ulama watawala, na mfano wa matusi kama haya. Na ndio maana Sheikh Albani rahmatullahi alayhi akasema, la tajidu fil ikhwan almuslimina aliman, hautakuta katika safu ya maikhwanul muslimuna mwanachuoni hata huyu mmoja, kama ilivyokuja katika Silsilatul Huda wan Nur. Hao ndio mukhalifun katika haya masaili manne, hususan katika zama hizi tulizokuwa nazo. Faya ayuha almuslim alayka bimanhaji nabii alayhi salatu wassalam, ewe Muislam, ni juu yako wewe kushikamana manhaj ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ipi hiyo manhaji yake? Fa innahu man yaishu minkum ba'di yara ba'di ikhtilafan kathira, yule ambaye ataishi baada yangu mimi ataona tofauti nyingi. Fa alaykum bisunnati, ni juu nyinyi kushikamana sunna yangu mimi, wa sunnati alkhulafai ar-rashidin al-mahdiyyin, na sunna ya makhalifa wangu waongofu wenye kuongozwa. Wa'adhu 'alayha bin nawajid, ishikeni hiyo njia kwa magego yenu, ambapo njia ya Mtume na masahaba ni aljamu baina alilmi walamali wadda'wati wassabri, ni kukusanya pamoja baina ya kusoma ilmu, kufanyia kazi ilmu, kuwalingania na kuwafundisha wenzako wasiojua, na kuwa na subra juu ya yale yatakayokusibu katika kazi ya kulingania. Thumma iyyaka min masaliki ahli albid'i walhizbiyya, kisha ole wako na mapito wanayopita watu wa bid'a na uhizbi, kama alivyosema Mtume, wa iyyakum wa muhdathati al-umur, na ole wenu na mambo yenye kuzushwa katika dini. Fa inna kulla muhdathatin bid'a, hakika kila lenye kuzushwa ni bid'a. Wa inna kulla bid'a dalala, na hakika kila bid'a ni upotevu.
Kwa bid'a zenyewe hizi ni haya ambayo tumetaja, kuchukua elimu peke yake basi bila matendo, au mwingine amechukua matendo peke yake bila ya ilmu, au mwingine wa hakadha. Tayib, kama nilivyosema muda umetubana, na ndio maana sijawataka nyinyi muandike sana. Nadhani tuishie hapo. Kwa hiyo masaili manne tumemaliza. Kwa darasa tukifuata insha Allah ya thalathat al-usul. Kesho insha Allah tutasoma al-mulakhas al-fiqhi. Darasa tukifuata tutasoma nini? Dalili haya masaili manne kwa mkupuo. Kwa hiyo tutamaliza risala ya kwanza yote kwa darasa leo. Katika darasa inayofuata tutamaliza risala ya kwanza. Wallahi ta'ala as'alu an yaj'alani wa iyyakum mimman yajma'una bayna al-ilmi an-nafi'i wal-'amali as-salih wad-da'wa was-sabri ala dhalik, innahu jawadun karim. Sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Al-masail al-arba'.